Zote litakapotokea tatizo kama hili, viongozi wa dini tuko tayari kusaidiana na serikali. Viongozi wa dini ni viongozi. Kiongozi hachagui, kiongozi ajitambue kwamba ni kiongozi. Kwa hiyo sisi ni viongozi hata wa viongozi wa serikali. Kwa hiyo insha Allah taala tuwaomba ikitokea mambo kama haya, msisahau kututumia viongozi wa dini kama aliyofanya jambo hili mkuu wa mkoa wa Tanga Bwana Malima pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na kamati ya ulinzi hii ya wilaya ya Kilindi.
Lakini tusiposhikamana tunaweza tukaharibu maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Tusipokuwa na upendo hakuna amani. Hakuna nini? Amani, kwa sababu hatuna upendo. Lakini upendo wa Mungu ukiwepo, tunakuwa na hisia ya kuhurumiana sisi kwa sisi, na unamuona mwenzio ni bora kuliko nafsi yako. Tunaweza tukafaulu kuwa na amani.
Kwa hiyo lazima hizo sheria na taratibu zifuatwe. Sheria na taratibu zikifuatwa, amani inakuwepo. Sheria ya maadili inasema ni lazima kupendana. Jamani, kupendana kama walivyozungumza wengine hapa, sio ombi. Hapana. Kupendana ni amri. Mungu ametupa amri kupendana. Unajua kuna ombi alafu kuna amri. Kwa hiyo kupendana ni amri. Yesu anasema sisi sote ni ndugu. Mathayo 23:8. Sisi ni watoto wa baba mmoja.
Nafahamu ya kwamba mgogoro huu umechukua muda mrefu sana, Kibirashi na Elerai takriban miaka 30. Vijana wetu walio wengi hawakuweza bado kuzaliwa, wamezaliwa hivi karibuni. Kwa hiyo sisi tunapoendelea kulumbana, wao wamekuta tu ndani ya malumbano. Sasa sisi tukitoka hapa tukawe mabalozi wetu kwa vijana wetu, jamii yetu kwa ujumla, kuwaambia nini ambacho tunatakiwa tukifanye na kuweza kusimamia masuala mazima ya amani. Kuna kamati ya mpango maalum ambayo inaendelea, iko kwa ndani ikiendelea katika kuhakikisha kwamba swala hili tunapatiwa ufumbuzi na kuhakikisha kwamba vijiji vyote viwili Kibirashi na Elerai vinapata hati miliki.
Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba amani inarudi na watu wanakaa pamoja. Tuna miradi miwili ambayo inaendelea. Sasa hivi tunafanya kazi ya amani, kuwajengea watu uwezo kwenye masuala ya amani na kubadilisha mitazamo ili watu waishi kama ndugu. Na kuna mradi mwingine ambao pia tunafadhili, tunasaidiana na serikali katika kupima matumizi bora ya ardhi katika vijiji husika ili tatizo hili lisiweze kujitokeza tena. Kwa hiyo kama World Vision, hizo ndio kazi kubwa ambazo tunazilenga na tunazifanya. Na katika yale matatizo kuna mtoto, tokea mtoto mmoja amekufa na sisi kimetuumiza sana. Kwa hiyo tukaona kwanza hatutaweza kufanya kazi nyingine, kuhakikisha kwamba amani inarejea ili watu wafanye kazi na watoto waweze kwenda shule na maisha yaendelee kama kawaida.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.